Tuepukane na kufanya mambo ambayo yanakiuka sheria ya ushindani. Nchi yetu ni kubwa, soko la wananchi milioni 60 na nchi za jirani ni kubwa. Msishirikiane na kuja, kwa sababu ukiwa mwenye viwanda mnaweza kumpiga mtu vita mtu mwingine anayekuja kuongeza biashara yake hapa. Akifungua kiwanda kingine ataongeza uzalishaji, jambo ambalo tunatumaini litasababisha kushuka kwa bei za bidhaa, lakini ataajiri watu, watu watakuwa na choices za ziada. Sasa mnaweza mkafanya cartel nyie wenyewe ndani yenu, mnaweza vile vile mkafanya utaratibu wa kufiksi bei, kwa kuwa nyie tayari Wakongo wameshaanza kuzalisha, ili yule anayekuja kufanya biashara kama ya kwenu ashindwe kuhimili hali ya ushindani sokoni, aondoke. Vitendo hivi havitusaidii sisi kama taifa, haviwasaidii nyie kama wazalishaji. Mnachoweza kufanya napokuja mtu mwingine, nyinyi ongezeni ubunifu tu, ili atakapofungua yenu kiwanda chake, basi watu waendelee kununua bidhaa zenu kutokana na ubora wa bidhaa zenu. Kwa hiyo naomba sana mtusaidie katika hilo, msifanye vitendo vyovyote ambavyo vitalenga au vina lengo na nia ya kuwaondoa wengine sokoni wanaofanya biashara kama za kwenu. Serikali katika kuendesha nchi yetu inahitaji kodi. Chanzo kikubwa cha kodi ni katika shughuli kama za kwenu, uzalishaji, mtakavyozalisha vitalipiwa kodi, fedha itapatikana, serikali ya awamu ya sita itaweza kutekeleza majukumu yake kama inavyotakiwa. Sasa mkisababisha kwa aidha kufanya cartel au kupanga bei ili mtu asimudu ushindani, muondoe sokoni, mnapunguza vyanzo vya kodi vya serikali na hivyo mtadumaza maendeleo ya kiuchumi ya taifa letu. Kwa hiyo naomba hilo nalo tusaidiane. Na la mwisho ambalo ningetaka kuwaomba ni kwamba nchi yetu hivi karibuni tumesaini na tumeingia katika mkataba wa soko huru la biashara la bara la Afrika, African Continental Free Trade Area, ambapo sisi ni wanachama. Nadhani katika nchi zilizosaini nchi saba za kwanza ni sisi. Sasa ile ni fursa. Nimemsikia mara kadhaa Mheshimiwa Waziri wa Biashara na Viwanda Dr. Ashatu Kijaji akiwahimizeni katika hilo. Kupata fursa ni jambo moja, kulitumia ile fursa ni jambo jingine. Hakikisheni mnachangamkia fursa hii. Sisi kwa position yetu tumezungukwa na nchi kadhaa ambazo zinaweza kupitishia bidhaa kwetu. Tafanyeni utafiti ni bidhaa gani zina soko katika bara letu la Afrika na zipi zinaweza zikazalishwa kwa ufanisi katika nchi yetu. Changamkieni soko hilo, zalisheni, vinginevyo tutasaini mkataba huu wa Afrika. Matokeo yake ni kwamba sisi tutageuka kuwa soko, watu watakuja kuuza bidhaa kwetu, alafu tutaanza kulalamika tumeingia kwenye mkataba tunashindwa kuuza. Anzeni nyinyi, tayari mpo. Wale watakapokuja watu bado wapende bidhaa zetu kutokana na ubora wake, kutokana na viwango vyake, na kwamba wamezizoea zinafanya kazi vizuri, na pia tuzuie tupate soko la nchi jirani. Hata kabla ya hapo tunalo la East African Community. Nasikia viongozi wetu wanasisitiza siku zote kuuza kule. Tunalo soko la SADC na sasa la Afrika. Wazalishaji nyinyi wenye viwanda mna fursa kubwa ya kuongeza uzalishaji mkitumia fursa hiyo, na kwa maana hiyo sisi FCC tutakuwa tayari kukusaidieni, kwa sababu unapotaka kuongeza uzalishaji utahitaji mtaji, utahitaji teknolojia. Sasa mtaji sio lazima ukakope benki, unaweza ukaupata mtaji kwa meja, kwa kujiunga na mtu mwingine akakuleteeni teknoloji no huu, mkazalisha vitu bora zaidi, mkaweza kuuza nchi nyingine. Katika kufanya hivyo, FCC tuko tayari, tutawapa ushirikiano na tutafanya shughuli zetu kwa haraka, aidha kwa kuungana nyie wenyewe kupata wawekezaji kutoka nje, mkazalisha uzalishaji wenu ili muweze kuuza katika nchi nyingine, ili kama taifa tuweze kunufaika na soko hilo la ukanda wa SADC, ukanda wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na hata ukanda wa bara zima la Afrika, ambapo itatuwezesha kupata bidhaa bora zaidi, tutakuwa na chaguo kubwa zaidi, tutaokoa fedha za kigeni ambazo serikali inalazimika kuagiza baadhi ya bidhaa ambazo hapa ndani tunaweza tukazianzisha.
Sasa haya mafunzo, nitumie neno mafunzo kwa sababu nadhani mafunzo ni muhimu sana, kama ilivyoelezwa kwa ukamilifu vizuri, yanasaidia kudumisha ule utawala wa sheria Kwa maana ukiwa kwenye nchi lazima ufuate taratibu. Sisi kama CTI, moja ya kazi zetu na ndio kazi kuu ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira mazuri ya wenye viwanda vyetu. Lakini wakati tunafanya hivyo pia tuna wajibu wa kuhakikisha wenye viwanda wanafuata taratibu. Kwa hiyo Mheshimiwa mkurugenzi mtendaji na watendaji wako, kusema kweli nawashukuruni sana sana. Sisi kama nchi, mkurugenzi mtendaji amesema vizuri sana, tunataka tuwe competitive. Nchi yetu imeingia muda mrefu sana, ipo EAC na kila siku tunafanya mikutano ya EAC, iko SADC, kwenye soko la SADC, tupo kwenye soko la AfCFTA. Sasa kama tupo huko basi lazima tushindane. Tusiposhindana tutakuwa soko. Tusiposhindana tutakuwa soko sisi. Baada ya kuingia kwenye haya masoko haya ya wakubwa, maana yake ni nini? Maana yake soko lako ndani pia haliko salama. Yaani sio kwamba haya tukisema EAC sio kwamba inahusu EAC wewe uko salama, hapana. Maana watakuja. Kule nyuma tulikuwa tunazuia, huko mbele hatuzuii tena. Maana tayari tumeshakubali waje. Ndio maana semina kama hizi ni muhimu sana, mkurugenzi mtendaji, kwa sababu zinawaambia wanachama wetu kwamba lazima wabakie competitive, ama sivyo will perish, kwa sababu bidhaa zinakuja. Kwa hiyo sina njia ya kusema maneno ya kutosha mazuri ya kufurahia hii semina yetu ya leo, hii workshop yetu ya leo.
Naitwa Abdalla Shedafa, ni meneja masoko mwakilishi kutoka kampuni ya Hasho Group Moshi. Kwanza nitoe shukrani sana kwa maandalizi ya hii semina kutoka kwa FCC, lakini pia ni general objective ya semina hii ni kuhakikisha kwamba tunaenda kuwa na soko huria, fair competition kwenye soko, ushindani huru wa bidhaa zetu sisi kama wazalishaji katika soko. Lakini pia tumefanikiwa kujifunza ni namna gani pale ambapo tunapoona kuna bidhaa ambazo ziko chini ya kiwango, namna ya kwenda kuendelea hilo swala. Wametoa ushauri mzuri na mafunzo mazuri kabisa, ambapo wamesema basi kwa kushirikiana tunaweza kuhakikisha kwamba tunadhibiti hizi bidhaa ambazo ziko chini ya kiwango katika soko. Kwa sababu gani? Tunaamini kwamba bidhaa bora sokoni ndio ambayo inaenda kuleta ushindani ambao ni huru katika kuhakikisha kwamba soko linakuwa vizuri. Kwa hiyo kwa namna hiyo sisi kama wazalishaji tumewashukuru sana FCC kwa namna hii, na tunawashukuru sana, na iwe ni mwendelezo kwa kushirikiana kuhakikisha kwamba tunaenda na ile kauli ya Tanzania ya viwanda. Tanzania ya viwanda ni kuhakikisha kwamba pia tunakuwa na viwanda ambao vinazalisha bidhaa bora. Kwa hiyo kwa nafasi hii niwashukuru sana, asanteni sana FCC. Tunawashukuru kwa nafasi hii. Sisi kama Hasho Group kwa sasa hivi tunauza bidhaa zetu mpaka Kongo. Tunauza bidhaa zetu mpaka Kenya. Ni kwa nini? Hii ni kwa sababu ya kuonyesha ni nguvu gani tunatumia katika kuzalisha bidhaa ambazo ni bora. Ubora wa bidhaa yetu umefanya mpaka kuhakikisha kwamba tunaweza kwenda kwenye masoko ya Kongo na masoko ya Nairobi. Kwa hiyo hilo pia tumelizingatia, lakini hili limeletwa na nini? Na kuzalisha bidhaa ambayo ni bora zaidi.